Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia.
Ile uzeni sura tu mbaya lakini chakuma kidole wewe.
Acha zako wewe.
Kweli.
Shika hii nyingine.
Ah, wewe.
Nakuona.
Basi, mimi nafikiri unipa visi kumbe ni nini? Lakini wewe unanipa mambo. Na hebu zunguka na wewe nipe hiyo round ehe. Huu ndio ujana. Mimi unajua mimi ni mzee lakini ujana unanifaa. Basi nipe na mibuyu nifurahi.
Ujana ni moshi bana.
Eh?
Ah, mambo.
Poa.
Ulikuwa tuaja kwako basi.
Kufanyaje?
Ah, tulikuwa nataka kuja kumlia huyu chapati, maharage na ile chai yako nasikia tamu kweli.
Sikufungua leo sababu unaenda sokoni vitu vangu vimpungua.
Sasa itakuwaje sasa?
Tushaumia. Sema pa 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 pa.
Pa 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 pa.
Vipi hapo vile ninavyoona?
Eh?
Haya yalianza lini haya?
Yep.
Ah, yapi?
Haya nayaona machoni mwangu.
Mbona sielewi? Hebu sema nini unauliza nini?
Kibibi, usinga babako.
Kwa hivyo
Ah, kumazungumzia kuhusu hayo.
Hey, hey.
Sikiza nikwambie, mimi kama paka mzee na maziwa, haya ndio maziwa yangu haya.
Ehe.
ngoja nikuulize.
Paka mzee. Paka mzee na maziwa paka mkubwa kwa ndani ya nyumba. Mbona hujiheshimu mzee Rajabu?
Mimi sijashimu eh? Takuja tumbo yangu wewe.
Eh, hichi kifaranga kidogo na kifaranga kikubwa kwa ndani ya nyumba.
Hichi sio kifaranga cha kompyuta bibi, ngoja nikuulize. Mzigo uko kichwani. Kopa latokea nini jasho?
Kwa hapa natoka leo sababu la uhusiano na mwili mzima upo.
Mwambie pa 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 huyu.
Pa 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 pa.
Ehe.
Ni kama mwanayo huyo. Wasikia?
Wacha tukuoneshe heshima yetu. Hebu shike mauno, shike mauno. Haya. Unaona heshima hiyo ndio heshima.
Pa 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 pa.
Lazima nitamwambia Bi Rukia kwa taarifa zenu.
Kampigia
Soma lebo.
Waangalie vile vitambi kama wenye kwa shako.
Wewe sikiza wewe. Hilo dada nikununulia wewe nitakupokonya wewe.
Tampelekea taarifa Bi Rukia na mtakoma naye tena mwamjua nyinyi.
Wivu, wivu, wivu.
Wivu ndio nina wigi kwenye kichwa. Lazima nitamwambia Bi Rukia upo. Tena mimi ndo Rehema mwingine photocopy. Lazima nitasema hii. Na wala pia siendi sokoni sasa, naenda kwa Bibi Rukia kumwambia. Na naenda kusema upo.
Nyanya. Nyanya, una nini?
Usinitibue Mariamu. Usinitibue Mariamu. Haya.
Sasa mimi nakuuliza nyanya, una nini?
Mariamu niate. Niate usinitibue.
Kwanza haya malimau mimi naweza kuyatunda. Sasa unionyeshe moja nyanya nitunde ambayo nzuri.
Mariamu. Machungwa hayo, sijui ni malimau. Chukua na mbirimbi pia. Uza kula. Sitaki maneno mimi.
Ah!
Jinga. Ala.
Nyanya. Kwanza leo ni siku ya tatu sijamwona babu. Yu wapi? Sasa sinakuuliza yu wapi babu?
Babu yako huyu hapa papani.
Nakuuliza swali aliponifanyia hivyo.
Toka asubuhi mna maswali ya kijinga. Kwa nini? Mbona tena za maswali hayo hayo? Wewe na unkuja maswali ni hayo hayo. Ala. Mimi mwenyewe namngojea sijamuona siku ngapi hapa babu yenu. Sijui kama kwenda gereji, sijui kwa hospitali, sijui anshikwa wapi ama ninapokonywa bwana sijui. Hapa nilipo namwaza yeye. Kwanza toka hapa. Kalishe kuku huko. Kalishe kuku Mariamu. Toka hapa nitamtafuta. Mariamu, fungulia hiyo geti. Fungua. Kama yeye ajifanya mwanamume, hajulikani yuko wapi. Fungua geti. Natoka hata hapo hapo. Natoka na hapo hapo. Naenda muangalia huko. Nikimpata yeye, nikimkosa kama sitakuja na mguu naja na mkono hapa.
Kitambi.
Ah, Rehema.
Ehe.
Ah, mambo.
Poa.
Za masiku.
Salama. Sina siku umesafiri wewe.
Umesikia ama nimesafiri kweli kweli na wewe?
Naona hakuna vitu pale.
Sina kumbe liko duka nimelifunga, liko nimeenda huko Kuitwa Zanzibar yenyewe, wenyewe kuita Zanzibar.
Ah, lete basi mazuri ya huko.
Yaani Rehema, kuna kwambia kuna watoto kwenye ino dunia. Wewe ulikuwa ringa bure Rehema. Mimi nimeenda kujionea watoto. Yaani wanawake wana macho. Eh? Macho kama nguva. Ukicheki hizo nywele, nywele zafika mpaka humu.
Wanchafua bwana. Mwanzo sikiza kitambi.
Kusikize nini wewe?
Nisikize. Nakutana hapo jana Kibibi.
Wachana mambo ya kibibi. Ili duka mimi nitalifunga ile Rehema. Nitakalifunga nikalifungue Zanzibar. Uchukue hapa nikupeleke Zanzibar ukajishuhudie. Eh? Vile watu wanavyoishi. Yaani kuna maajabu kwenye dunia.
Mimi nakwambia nimekutana na Mzee Rajabu na Kibibi.
Sasa wewe Rehema, lakini mambo ya huyo mzee Rajabu na kibibi ya kuhusu nini hasa?
Si Mzee Rajabu ana mke wake.
Alikwambia maneno nani?
Si nimekutana nao njiani.
Hata kama lakini hebu simama.
Simame tena.
Simama, simama, simama. Wajua mimi?
Ah, ngoja basi.
Tulia.
Ngoja sasa tungoje. Si mimi nakueleza kitu nakueleza, hebu nishikishe.
Mimi sipendi umea kabisa.
Nishikishe bwana kitambi, nishikishe.
Nikushikishe wewe, utaleta umea hapa.
Hebu nishikishe. Nishikishe.
Hebu
Wenyewe
Pita pita Rukia, pita.
nipite.
Pita, mlango uko wazi.
Oh. Ah. Nyumba inang'ara utafikiri mwaishi na jini ya baharini.
Hiyo basi yasafishwa Rukia.
Haya. Mwendeleaje na hali?
Salama, habari kutoka hapo?
Salama kabisa.
Una neno?
Si kwema sana.
Kwa nini?
Ashafika huyo?
Nani?
Huyo.
Nakuuliza nani?
Leo mjui?
Yupi sasa ambaye ashafika hapa? Na waniona niko peke yangu hapa.
Humjui? Hebu ndo fungulie mlango hapa nimwangalie.
Wamtafuta nani Rukia huko niko peke yangu hapa?
Ndo fungue mlango nimwangalie bwana.
Nani?
Mzee Rajabu.
Sasa wewe mkeo hujui Mzee Rajabu yuko wapi? Mimi nitajuaje Mzee Rajabu yuko wapi?
Siku tatu hajalala nyumbani mpaka mjukuu wake Mariamu atakulia. Siku tatu.
Sasa nikusaidieje mimi?
Nimekwambia ndo nifungulie mlango niangalie.
Bi Rukia, nimekwambia hakuna mtu huko.
Mimi nafikiria mimi nafanya mchezo. Namna gani bwana?
Mzee Rajabu wako nayemuuliza yupi?
Ujinga wenu.
Hakuna mtu huko Bi Rukia, ufungwa nini mafriji bwana, hakuna mtu.
Wajua mimi nishaangalia mwanifanya mpumbavu. Mmemficha wapi? Hebu toka.
Nani? Hebu tulia.
Toka hapa nimwangalie, usinipinge bwana.
Tulia, mimi napita bwana hapa. Mbona nisumbua kwambia?
Nimekwambia unifungulie nimwangalie.
Wapi?
Nifungulie mlango tutakosana.
Hebu tulia.
Bwana nakosana.
Hebu tulia. Mambo kupigana kazi gani?
Uko na mfanya pumbavu. Siku nyingi kiangalia mzee wanifanya mchezo.
Ah, nishakwambia hakuna mtu, nishakwambia hakuna mtu, ndipo anza kupigana sasa, nishakwambia niko peke yangu.
Wewe huwezi kunitafutia hapo ukamwangalia.
Nikutafutia wapi? Nishakwambia hakuna mtu humu, wang'ang'aniaje?
Hebu niangalie, hebu toka.
Wapi? Hebu tulia Bi Rukia hapa. Hebu tulia tafadhali, tuheshimiane Bi Rukia.
Naona kumbe siku nyingine muona mimi muona watu kwa mapana.
Ushasikia? Toka nenda zako, acha usumbufu.
Ni wajinga bwana.
Fujo tu bwana.
Nimeishi na watu wangapi?
Sasa huko unapokwenda wakosea, huko mambo ya mafagio, kupigana na mafagio wakosea Bi Rukia.
Watamia. Hapana, uniambie.
Nishakwambia hakuna mtu hapa.
Unajua mara ngapi mimi nakwambia hebu niache.
Bi Rukia tulia.
Niache babu, niache. Niache babu. Niache.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Kweli dunia ishi maajabu.
Ah, kuna nini?
Hata wewe kibibi wa kumfanyia hivi Birukia.
Hebu sikiza Kibibi, mimi hata naanza kushindwa. Kila mtu atuingilia sisi. Kwani kuna nini nyinyi?
Mimi hata nashindwa, kila mtu povu la mtoka. Mna shida gani?
Mtu mzima ovyo una hata haya.
Mtu mzima mimi ni kama ng'ombe, sizeeki maini, ushasikia? Huyu Rukia ameonga pesa ngapi nyinyi mpaka mfanya kampeni namna hii?
Heshima kitu cha bure babu, jiheshimu.
Bibi, esikiza, kilichokushinda kule usikitie ila, ushasikia?
Tena we kibibi, yani nasikia utungu vile unavyomfanyia Birukia wewe.
Kama una uchungu bibi kazae.
Wasema nini?
Ndio nishakwambia hivyo.
Nitakuchafua.
Hata utanifanyaje?
Yaani nitakuchafua.
Hebu nishikie.
Kibibi, nitakuchafua.
Hebu
Hebu niache.
Nitakuchafua.
Niache.
Niache.
Yaani ndio
Kibibi, kibibi,
hebu ndio utajua babangu
hebu wewe
ngoja.
ni Mchina wewe, kwani vipi?
ngoja ngoja ngoja.
Na Mzee Rajabu, mtu
Wewe vipi wewe?
Ala, kwani vipi?
mzima ovyo, mtu mzima huna taa.
Hebu.
Sikiza, sikiza. Hebu sikiza.
Mimi nakwambia, mimi nakwambia bibi.
Hebu wewe. Mimi watakaje? Wewe sikiza. Wewe shika.
Mwangalie hata muna haya.
Twende.
Mwangalie mtoto mdogo fuata na watu wazima. Kwa taarifa yako basi Birukia habari anayo. Anayo Birukia habari.
Yu wapi? Yu wapi?
Nani wewe? Nini tena Birukia eh?
Nakuuliza. Tafanya na pumbavu.
Na nini tena?
Mtoe.
Nani?
Mbona mfita?
Nani?
Bwana. Nataka kujua yuko wapi Rehema. Usimfanye mimi mjinga bwana. Ala, namna gani bwana?
Sasa nani Birukia?
Kwa nini unamfita?
Mwanzo afadhali ninakuona.
Nakuuliza bebe. Penda ngoja nani?
Ndio nakwambia mimi mwenyewe hata ni afadhali ninakuona.
Nakuuliza wamfita?
Na afadhali ninakuona na nisikize Bi Rukia.
Utamfichaje? Mimi usinifanye mpumbavu bwana. Unajua siku ngapi hajalala nyumbani mpumbavu wewe? Mzee Rajabu siku mbili hajalala nyumbani.
Hey! Halo! Nakwambia afadhali ninakuona nikupe taarifa. Upo? Kamfumana na kibibi basi kwa taarifa yako. Upo?
Kwenda mjongo mjinga, huwezi nidanganya wewe.
Mimi nakudanganya wewe? Hey!
Kibibi hawezi kufanya madharau namna hiyo. Kibibi ni msichana mwenye heshima zake na nidhamu, hawezi. Nataka kujua mzee wangu umemfita wapi?
Mzee wako nenda kwa kibibi utampata.
Umeona wapi?
Ngo nenda sokoni mwenyewe nawaona ni mwa mwa mahabati mama upo?
Ah, Kibibi.
Kibibi na mzee Rajabu upo?
Usinioneshe madharau ukataka kunipima moyo wangu wewe.
Halo!
Jinga. Mbona mwataka kunifanya mambo ambayo sitaki kuyafanya madharau? Sasa wacha nikwambie, kama ni yeye ndo alikuwa naye na una hakika yuko huko,
Tena wania manake utalikosa jamvi mama upo?
na wala sitakubali.
Jamvi litakukosa hilo.
Unajua kuna watu watafuta watu maneno.
Ehe.
Rehema na kuheshimu.
Na mimi pia nakuheshimu.
Rehema, mimi sina vita na wewe, lakini ukinionyesha huu, mimi nitakupa huu.
Na mimi pia sina vita na wewe.
Mpumbavu.
Mbavu nazo mama, wania utachelewa jamvini.
Nipe viatu vyangu. Nipe viatu vyangu.
Upate viatu? Kwani mimi umenipa nikuwekee? Kwa mimi ninakuwekea kiatu?
Yaani umuzuie bwana na kiatu pia unizuie.
Unipe kiatu nikuwekee?
Toka hapa jinga.
Wania mama jamvini, utachelewa jamvini, utachelewa mama, wania, wania.
Sasa mimi wacha nikwambie. Tungoje basi.
Sema.
Mimi sijawahi kufanya jambo baya. Wacha nimkanyagie huko. Nitakachokifanya mama utakiona kwenye runinga.
Mwenzangu, taratibu basi.
Utakiona. Utakiona kwa runinga.
Taratibu maana una uzee pia.
Wewe, njoo njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo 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 njoo. Yaani bora nimekukuta, bora nimekukuta.
Una nini msela wangu? Una nini msela?
Wanaambiaje kuhusu lile deni langu? Ulifikiri sitokupata eh?
Kwa nini mwanangu?
Wewe wafanya mimi nakosana na kamanda mtu wangu wa mbavuni nakosana naye kisa wewe. Vipi kuhusu deni langu?
Deni gani hilo?
Wafanya mimi nakona achilia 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 achilia.
Deni lako mwanangu, ile pesa ilipotea bwana.
Ilipotea eh? Kamanda atakunchukulia mimi mada kisa ni wewe na hilo deni. Wajua kama nishakufa na ngoja kuzikwa.
Ndio nitakuja mazishini.
Wanakwambiaje leo nakuvua paka chupi hapo ujue.
Sasa
Nakuvua paka chupi.
sipoamini kwamba nitakulipa.
Achilia! Achilia hapo. Wanishika mimi raia ujue.
Ni kweli raia.
Mimi nishakufa na ngoja kuzikwa tu watu wanizike.
Nitakuja mazishini, nitakuja mazishini.
Wasemaje? Wasemaje?
Sasa serikali.
Achilia!
Sawa, nitakulipa basi, nitakulipa bwana.
Achilia.
Hebu mwache. Pisha njia, pisha njia.
Vipi mzee?
Mwache.
Mzee, ni tabia gani mzee hii?
Wewe tabia gani unasema sasa?
Ah, afu toka juzi mama ya kutafuta haonekani nyumbani, wakati kajasha kwa sababu yako.
Wewe sikiza, maneno yangu na mamako usiingilie. Ushasikia? Mamako anakutesa wewe hujui. Mimi nataka barafu ya moyo wangu. Huyu ndiye barafu ya moyo wangu. Umeona?
Ah, wakosa heshima mzee.
Wewe mzee nini? Huyu si kinyago tu.
Hebu nyamaza, acha hizo wewe.
Karagosi. Usinyoshe na miji mabu yako marikiti, jiangalie.
Hebu tulia.
Fanya heshima eh? Fanya heshima. Mimi huyu nitampiga huyu. Hebu nshike mimi nitampiga huyu, nitampiga huyu.
Usimpige. Usimpige, usimpige, tulia, tulia.
Mzee, tabia gani? Tabia gani hii?
We
Kiboza.
Ah.
nyamaza.
Meli hiyo yapita. Po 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 po.
Ba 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 ba.
Wewe mzee, watu wanakuheshimu mtaa mzima, mambo gani watuletea?
Alafu wewe kibibi hatujamalizana wewe. Mwangalie mweupe kama papa yubichi. Ah.
Haya kuhusu.
Ah. Sasa je, bwana.
Wasemaje kuhusu deni langu? Wanaambiaje kuhusu deni langu?
Nitakulipa mwanangu.
Wewe wajifanya mbabe, si ndio?
Ah, sio mbabe mwanangu.
Wajifanya mbabe.
Nitakulipa mimi je, nitakulipa.
Mimi hapa mtaa mzima wajua kuwa mimi yani. Ah, sasa naona ushaanza kubalehe. Wajifanya una akili sio? Poa, tutapatana.
Kibibi. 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 Halo. Kibibi. Majifunge hapa ndani, si ndio? Kibibi. Mzee Rajabu. Ye? Ajifanya juaji. Macheze ya mtu amumjui nyinyi. Ah.
Majifungiana kufuli kwa ndani eh. Mafikiri mimi ni mpumbavu. Kibibi fungua. Kibibi fungua. Utaumia watu leo hapa. Kibibi. Toba. Kumbe matezi ya mtu hamumjui nyinyi. Mafikiri siwezi ingia. Kibibi. Ah. Taingia. Taingia kwa lazima. Kibibi. Kibibi. Kibibi.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
We bwana ngoja ngoja, we bwana ngoja ngoja. Kwanza ngojea hapa.
Nini nyanya, mbona niita na mahasira?
Umemwona?
Nani?
Namtafuta kuanzia Mtopanga, kaenda Bakarani kumtafuta nikamkosa, nikapita paka Mlaleo, ninakuja paka hapo.
Nyanya, nani huyo amekuaktia nyanya mimi nika revenge?
Umemwona? Mbavu sana, kuanzia juzi hakulala. Jana pia hakulala. Leo asubuhi nikiamka naona kuku tu peke yake na mbuzi. Yeye hayuko.
Ah, mimi najua hizo ni tabia za Mbotela na tabia za kiaina aina nyanya. Ule Mbotela najua.
Hata Simbotela bwana, Simbotela.
Nani amtafuta?
Jana hakulala. Juzi hakulala. Nikaamka asubuhi naona mbuzi na kuku, yeye hayuko.
Eh.
Mzee Rajabu mpumbavu sana, namtafuta yeye, umemwona?
Ah, sasa wewe nyanya Rukia wamtafuta kibaka wako huyo. Basi angalia, ukimwona Jeje mwambie namtafuta. Sawa?
Mimi nakwambia shida zangu, anipa shida zako. Nakuuliza muona mzee Rajabu, waniambia wataka JJ. Mimi namtafuta mzee Rajabu ndo mzee wangu. JJ ni mzee wako.
Jeje si ni mchizi wangu?
Kwa hivyo amtafuta yeye mkanibie mbuzi nyumbani.
Wanakuramba watu wengine nyanya, niletea mimi hizo.
Ah, kwenda jinga.
Ah, we nyanya pia utaacha hizo.
Ala, namna gani bwana? Ukimwona mzee Rajabu mwambie namtafuta.
Na wewe ukimwona Jeje mwambie kamanda yamtafuta, sawa?
Pumbavu.
Ah, we nyanya
Jinga sana.
Haya, njoo fungue basi.
Mimi ndio mwenye funguo?
Eh?
Ah, mbona sahau?
Mwe nawe.
Ah, mbona sahau? Ah, kufuli kiko wapi?
Hapo hapo.
Ah, nakipata kufuli.
Ah, hiyo.
Haya, nikaribishe wewe ama nikaribishe mimi?
Nikaribishe.
Ah, karibu ndani. Matembezi nayo.
Yaani inaitwa choka mbaya.
Alafu nashangaa watu wa huku. Watu mbona watu ni wambea hivi?
Yaani nakwambia povu la watoka lakini uwivu tu.
Chana. Mpenzi, mimi nina kampango.
Niambie. Mpango gani?
Nataka kuondoa black niingize white, wasemaje?
Kivipi?
Unajua hakuna gunia la makaa lauzwa shilingi 1000, lakini kuna rangi ya 1000.
Alafu Birukia utamfanya nini?
Ah, yule birikia zamani yule. Yule mke amechoka, sura mbaya, hafai yule. Haelimiki, haambiliki, hasemezeki. Simtaki.
Lakini Waswahili wasema halifai lakini la pumbaza.
Ah, yule hafai na wala hapumbazi. Sikiza, mimi naona hii nyumba ndogo sana. Unafaa kukaa nyumba kubwa yenye hadhi ya mke, anafaa kuwa mke wa Mzee Rajabu.
Yenyewe ni ndogo. Alafu ajua mimi sitaki nyumba za kupangisha sijui nini. Kuna kiwanja ninakiona pale Barsheba pale nyuma.
Naam.
Sasa hicho ndo nakitaka. Hapo ndo nitajenga nyumba na mahali pa kumasaji wanaume.
Wanaume?
Eh?
Ah, mimi siwezi kubali mke wangu ashikeshike wanaume.
Sikiza bwana, sio hapa dawa. Alafu na mimi nawalegeza viungo. Alafu kampuni yenyewe tuita Kibz Raj.
Kibzraj.
Eh.
Ndio nini hiyo?
Kibibi na Rajabu naye.
Oh.
Mbona zoea? Mara ngapi wanatatiza? Mbona wananipokonya bwana?
Anzuje mwenyewe.
Nakuja mwenyewe. Mzee Rajabu. Mbona fanya mjinga?
No, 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 no.
Mbona fanya mjinga? Mzee Rajabu mbona kuniudhi lakini? Mbona takuniudhi? Nakuuliza. Mbona takuniudhi? Hebu ndo hapa. Ndo hapa. Mbona fanya mpumbavu? Si nimekushika? Mbona twazoeana bwana? Kibibi? Mbona ukimbia?
Ona mkimbia. Mkeka wewe. Siku nyingine mzee Rajabu kwenye pumbavu. Kana bebe. Hata mimi na hasira zangu. Ndo hapa. Ndo hapa. Ndo hapa. Jinga. Tok tok tok. Mjinga. Wafikiri nimekutana na watu wangapi mimi? Nimekutana na watu wangapi? Pumbavu. Na leo mzee Rajabu nitakupatia funzo ambalo hujaliona. Mjinga. Jinga. Baki hapo. Kama utataga mayai, taga. Kama utajipika mtuzi, haya, jipike mtuzi. Jinga. Namna gani bwana? Ala.
Hey, niambie mtu wangu. Ati Kibibi. Kibibi amfanyikaje huko? Amefumaniwa? Mimi nilijua. Mimi nilijua. Ndio maana nikajiepusha naye mambo zamani zamani. Mimi nakwambia yani, mimi nilijua haya mambo mapema. Nikasema huyu acha nimwangalie, nimpe nafasi yake, nimuone na yeye atafanyaje. Unaona? Ameumbuka sasa. Mimi niliachana naye kitambo bwana. Ndio. Sawa sawa. Sasa wewe ukipata habari zozote usiniambie, maana mimi hazinihusu. Mimi niliachana nayo mambo long time ago. Ngoja ngoja nakuvutia, ngoja nakuvutia mwanangu.
Oe, kama zare mtu wangu, cheki pinda bike unidrop hapa faster.
Basi mwanangu vipi?
Geuza bike twenzetu.
Sikiza wewe, unazo habari mpya za mjini?
Nini? Sasa habari gani tena?
Yaani hivi tunaongea ndio vitu vilikuwa vimeingia hapo. Wewe si wamjua Kibibi vizuri?
Sasa Kibibi mimi yanihusu vipi? Oe cheki.
Habari ya mjini yasema Kibibi amefumaniwa. Unaona? Amefumaniwa. Basi wajua amefumaniwa na nani wewe? Na mzee Rajabu.
Sasa lipi jipya hapo?
Sasa jipya vipi wewe hulioni kama hili ni habari ambayo kila mmoja anafaa kuipokea na yeye akapata ladha halisi za masikio?
Sasa wewe toka lini ukamtangazaji kakangu, mbona tabia za kibinti hivi? Ha?
Ah, wewe sasa wanitukana bwana.
Sikutukani mimi, nataka unidrop huku faster faster, wewe niambia mambo ya Kibibi wapi na wapi?
Sasa wewe unajua sisi kama vijana tukipata habari kama hizi unaambiwa usiwe mchoyo wa maneno.
Eh. Wewe taratibu, wakati ule mlikuwa mwarusha roho, mimi nilikuwa hapo.
Wajua brother, bibi nataka mimi na wewe yani tusaidiane. Unajua vijana ni kusaidiana, unaelewa?
Tusaidie. Twasaidiana vipi haswa?
Unajua wewe umeunga John Cena, bravo! Hey, una kibabu.
Mimi wajua ikifikia hapo ndio pale huwa nasema ni basi. Eh? Kwa kifupi mimi wanipeleka ama unipeleki? Ndio nijue bwana, mimi wanipotezea time, kuna dili nafukuzia.
Hamna noma. Hamna noma basi.
Safi, twenzetu, wewe pinda bike twende.
Ganda tu. Usema uenda wapi huko?
Dongo kundu hapa kwa Mwataka.
Oh.
Faster faster twenzetu.
Haina noma mshikaji wangu.
Twenzetu bwana, wewe Kibibi vipi bwana, hebu pinda twende.
Mimi nakuaminia bana. Mimi nakuaminia.
Ngoja nipande basi twenzetu.
Usimaindi mshikaji.
Ngoja basi.
Atunze.
Fresh wania. Twende kiume bwana.
Nyarukia jamani, kisanga cha leo nashindwa ni kipi jamani, nyanyarukia wataka.